Amma baad, awali ya yote nipende kuleta shukurani zangu za dhati kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametukusanya leo. Tuangalie kitu kidogo tu cha kujikumbusha nacho. Tuangalie kitu kidogo tu cha kujikumbusha nacho. Leo tujikumbushe na jambo moja, na ninaomba nilizungumze kiufupi tu inshallah. Tujifunze kitu kusameheana. Kusameheana ni jambo gumu kweli kweli, lakini tuondoleane mafundo, tusameheane. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuona vitu ambavyo watu wa kawaida walishindwa kuviona, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliweza kuamini vitu ambavyo watu wa kawaida walishindwa kuviamini. Nasi inatakiwa tuone vile ambavyo aliona Mtume Muhammad, lakini pia itakiwa tuamini vile ambavyo aliweza kuviamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama jicho lake moja lilikuwa likiona dunia na rangi na hali zake, lakini jicho lake la pili lilikuwa likiona kwa rehma. Alikuwa na huruma sana. Hata siku yuko mwanamke amepata shutuma ya mimba ya uzinifu kazini, apigwe mawe. Mtume hakusema pale pale apigwe mawe, alimwakhirisha mara nyingi, nenda kwanza akalee mimba, baadaye mtoto kashazaliwa akamlee kwanza, angalau pengine aakhirike. Pamoja sheria yake huyu lazima uwawe, lakini bado alikuwa akitizama kwa jicho la huruma, ambalo jicho hili wengi limetupotea. Hatutizamani kwa huruma. Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ma'ahu walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar, lakini ruhamau bainahum. Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake walikuwa ni wakali kwa maadui zao, lakini wenyewe wajabati rahma, walikuwa wanahurumiana baina yao. Asokuwa nacho husaidiwa na mwenye nacho, walikuwa wanapeana. Sisi huruma iliyobakia, japo ni huruma nzuri, kupeana maneno ya Mungu tu, twende tukamlinganie yule bwana asali, twende tukampe mawaidha, unaona ni huruma imetosha. Lakini mkishamkokota mkija msikitini, mnabakia na pesa zenu pale pale. Mimi sijai kumuona mtu ana pesa akaenda kumlingania mtu alafu kisha kuja kuswali akamfana kile chochote kitu. Na wakati upande wa kushoto wenzetu mtu hunusuriwa, wanamuingiza kwenye dini na wanampa na masurufu, maisha yake yanabadilika. Na sisi tutahurumiana vipi? Yule mtu unamjua shekhe mwenzio kasoma dini na maisha yake si mazuri, na hatushikani, hatusaidiani. Yaani sisi huku kila mtu hufa na umaskini wake kivyake. Huruma imetoweka baina yetu. Lakini wenye huruma wallahi atawahurumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na saa nyingine hata watu wakiingia kwenye makosa, tukienda haki bin haki, wengi watakufa. Ifikia stage tuishi kwa ajili ya rehma. Inawezekana una mke kakukosea sana, lakini sasa ishi kwa njia ya rehma, angalau hata kwa wale watoto tu wakue kidogo. Lazima tuwe na hali ya kuhurumiana. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, wenye huruma wallahi atahurumia Mwenyezi Mungu, hawezi kuwaacha. Bwana mmoja kamkopesha mwenzie milioni 20, Sheikh, na wakaandikishiana nyumba. Muda wa kulipa umefika, yule bwana hela hana. Sasa kinachobakia bwana, nyumba yako iuzwe, halafu utoke mle uchukue pesa zangu. Hiyo ndo haki, wala sija kudhulumu. Lakini yule mdaiji akasema, kwani siwezi kuingia kwenye chumba cha rehema bwana? Bwana njoo, wewe umeshindwa kulipa kwa sababu umefeli mambo yako. Sasa inshallah mimi nakusamehe bure, ili nyumba yako isiuzwe na familia yako isisambaratike. Nimetoka kwenye chumba cha haki naingia chumba cha rehema. Yule yule akasamehewa, lakini kuna mtu mwingine anamdai 1000. Akamwambia, shehe wangu hela yangu vipi? Akamwambia, shehe bwana, nimekosa nivumilie. Kamtia kibao, kamtia mtama, nitakuua mimi, nipe hela yangu, mimi siachiagi Mungu bwana. Huyu ameshindwa kuingia kwenye chumba cha rehema. Kuingia kwenye chumba cha rehema ni muhimu. So arrahimuna yarhamuhumur rahman, wallahi wenye huruma Mungu atahurumia, na ukihurumiwa na Mungu shekhe, umetoka. Omba huruma ya Mungu ikupate. Sasa ili huruma ya Mungu ikupate, wale wa chini yako unaokuwa na uwezo wa kuhukumu wahurumie. Matatizo ya watu ya kuume. Unaye mke, yani kiprotoko huyu anifai wala aendani na mimi, ilikuwa ni mchape tu talaka aende zake. Lakini sasa nyuma kuna watoto hawajui kuita baba, hawajui kukosa, hata jua la mchana hawajaliona. Basi mimi nitavumilia ili watoto angalau wakue, naingie kwenye chumba cha rehema. Na sehemu zetu za kazi, yani kuna mtu amekuja kufanya kazi lakini hajui kilichomleta. Hapo hapo anakuibia, anakusema bosi wake, anakuletea uhuni, ukimtuma ananuna, wanasema anachonga mdomo haya maajabu. Sasa vitu kama hivi ukimfukuza huyu inaonekana kama sawa, kwa sababu mzembe kazini, lakini wewe usimfukuze, aendelee na riziki yake, wewe ingia chumba cha rehema. So nyuma yake ana watoto wanamtegemea, nitamsumbua. So, unajua kazi ni mbaya ukiwa nayo, lakini ukiikosa shughuli yake kubwa. Kwa hiyo tukienda haki bin haki watakufa wengi sana. Wewe hasa umemwajiri mtu hapo, akija ataka kukuachisha na mkeo, mfanyakazi huyo, lakini si kwamba anapa kukimbilia, hana mbele hana nyuma. Sasa huyu naye wewe mfikirie. Ukiwa na fikra kama hizo, ndio tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuamini vitu ambavyo wengine walishindwa kuamini. Aliweza kuona vitu ambavyo wengine hawawahi kuona. Miongoni mwayo aliona sana kwa macho ya rehema. Na sisi tutizame kwa jicho hilo la rehema. Tukitizama kwa jicho la rehema, na Mwenyezi Mungu atatutizama na sisi. Na muombe Allah ubebe shida na matatizo ya watu. So Mwenyezi Mungu akimpenda mtu hujalia matatizo ya watu kuondoka kupitia yeye. Washike watu, kaa na watu, na dini yenyewe ndio hiyo. Tuwafanyie wema viumbe wake Allah bila kujali wametufanyia nini, sio nipe nikupe, kantokea wapi hasa. Wewe fanya ikramu. Mtume alikuwa na mkono mrefu sana, si mpaka umuombe, yeye anatoa tu.
Usifanye kila kitu kwa faida, tarajia akhira. Na kile kitu kitazunguka hapa hapa tu, kitazunguka hapa hapa tu. Na la mwisho, inshallah taala, tujiandaeni na masiku 10 haya kujiombea dua sisi wenyewe na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Miongoni mwa watu wanaotakia watu matatizo katika jamii na watu wao wanarudisha watu nyuma ni wachawi. Wachawi, kuna uchawi unaitwa kipapai. Ukipigwa kipapai ulali, masi kuondoka kama Allah ametaka. Wachawi walimjaribu mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kuna uchawi unaitwa ushinga. Huu ushinga huu ukimkanyaga utajikuna mpaka ufe. Lakini pia kuna uchawi unaitwa kisimo. Uchawi unaitwa kisimo, shekhe, ni uchawi wa kutiwa nuksi. Ukitiwa nuksi usoni unaonekana huna maana, yani unachukiwa mpaka na mzazi alokuzaa. Haya sasa mpaka mama yako anakuchukia, kuna usalama tena? Ukiwa na uchawi huu, nuksi hizi, hata mtu alikuahidi nitakusaidia, shekhe anakubadilikia, hataki kukusaidia. Utakuwa unalaumu watu tu, kaniita mwenyewe alafu kaniondosha hivi hivi, tena kaniambia nsije, kumbe una nuksi shekhe. Na sisi tunaenda peku peku tu, hatuna dua za asubuhi wala jioni, vitu vimetegwa, watu wapo kazini na wachawi wapo mpaka kiyama, na wanatutembelea, wanatutembelea. Kuna uchawi unapatikana Tanga unaitwa zongo. Huu unakuja mtu akila, ukipigwa uchawi ule tumbo linaweza likavimba likapasuka, au unaweza ukaumwa tumbo kufa. Kuna matego, kuna nini na kadhalika. Lakini mwisho wa yote, uchawi mweusi. Uchawi mweusi ni hatari sana. Uchawi mweusi ni hatari sana. Kuna ile kamun abyad wa kamun aswad, lakini pia kuna sidri, lakini pia kuna mwingajini, kuna msaka uchawi, kuna mosha fedha, lakini pia kuna shubir dukhan, na kuna shubiri ya kawaida, kuna tufahul jinni. Unaona hivi vidonge? Hivi vidonge hivi vimechanganywa dawa 41. Hivi vidonge ukitengeneza tu hivi, vikiingia kwenye macho, macho yanapasuka hivi vidonge shehe. Na siku ya kutengeneza hivi vidonge ukifanya maskhara hata kucha zinakatika. Umeona hivi vidonge? Hivi vidonge kilo zako kama haziko sawa, ukinywa hizi mbili unaweza ukakata moto hapo hapo. Kakata moto hapo hapo. Vidonge vya hatari sana. Mtu mwenye majini akivitizama tu anaanza kulipuka. Yaani akivitizama, akivinusa ndo balaa. Vidonge muhimu sana. 2, 4, 6, 8, 10. Hivi vidonge hivi viko 10, ni dozi ya mwezi mzima. Hivi vidonge unakunywa kimoja tu kila baada ya siku 3. Yaani ule muda niloanza kuzungumza mpaka sasa hivi ukianza kunywa tayari ishaanza kufanya kazi yake hapo hapo. Cha kwanza, kama una uchawi hizo aina zote nilizozisema, au una jini, ukikinywa tu hichi kidonge, na mtu mmoja kama hizi hali anazo, yani hapa hapa kwa Busatu, tukimpa tu shughuli yake inaanza.
Basi inafanya mambo haya matatu au manne. Jambo la kwanza, ukinywa kama una uchawi, basi unaweza ukaushangaa mwili wako. Hii ngozi inaweza ikacheza, ina pa, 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 inatetemeka, mwili mzima unatetemeka mpaka kwenye mapaja kweli kweli, mpaka kusema mimi nafanya wazimu. Isipokuja alama hiyo. Alama ya pili, unaweza ukatokwa na jasho kiama, kama maji, jasho tu, jasho tu, jasho inatoka jasho. Na yote hayo ukiona ni sihiri inaunguzwa. Uchawi mnavyouona unatengenezwa na hiyo hiyo miti. Na hiyo hiyo miti, miti ni tiba, ndio inaharibu uchawi. Kuna mti kule kwetu unaitwa mshinga, mkulo, ndio mdarasini. Ile inatumika kutengeneza mpaka majini. Ule mshinga yenyewe ukienda porini ukiuchuma, ukichoma tu ndani, mnatokwa na machozi hatari, mkiamka mmevimba macho nyote. Yaani kuna miti haichomwi hatari. Alafu kuna mti mmoja unaitwa muavi. Unaitwa muavi. Wengine wanamuita mti mkuu. Una majina mengi. Ule mti kuna staili ukiuchanganya na mbaazi. Mbaazi ni allergy ya wachawi. Unajua shekhe, chukua tu kijani cha mbaazi. Kile kijani cha mbaazi tia tu mfukoni, ingia kwa dadala. Wallahi ukikaa na mchawi anakuhama, huyo anashuka, haendi hata. Wana machari hatari. Mbaazi kwake hatari. Sasa huo mbaazi huo ukiuchanganya na muavi, kuna staili ukifanya, ukipata kitu kama kirungu kama hii kamera hii, basi unaweza ukatibu watu wa majini kirahisi. Yaani mtu anakuja na jini, wewe unamnyoshea tu sasa bismillah. Unaona mtu kashadondoka. Huyo anajinyoosha kwa heri. Kama liliingia kwa njia ya nyoka, basi utaona anaondoka vile vile, anakatika katika vile huyo. Kama liliingia njia ya hewa, utaona atoa hewa nyingi mdogo, huyo anaondoka mara moja. Na sio hiyo njia peke yake. Umeona haya mafuta 9 haya, tayataja baadaye. Haya, ukichukua kitambaa chekundu ukaingiza kwenye ncha chwap, alafu ukazungusha hata hapa tu, wachawi wote wenye majini wote, basi kama nyote mna madudu, nyote mnalipuka, nyote mnalipuka bila hata ukazane vipi. Na alama kubwa ili nakwambia, kama unalo inshallah nitakusaidia. Yaani nyote nyinyi hapa kama mmeingia hapa ndani alafu ukajiona uko kawaida, mashallah wewe mzima. Lakini hakuna hata mtu mmoja ashai kuingia hapa, hata kama anakuja kusalimia, akipita tu hapo mlangoni hata hajaniona. Akija kule ofisini kwangu, da, sijui kwa nini kuingia tu shekhi, kichwa kizito. Kuna vitu vinapikwa hapo juu hapo. Yaani hawezi kusalimika. Na kuna wengine mashallah wakiiona hii sura mbio shekhi. Yaani mtu akija hapa moyo kaka kaka. Yo, kamateni huyo. Ukijua siri za majini, viumbe wadhaifu sana. Viumbe wadhaifu sana. Na lazima wakae wanyolewe. Wasumbua watu bwana, tia watu dhiki kwa sababu gani? Haiwezekani. Sawa? Jini hataki kufokewa. Sasa hivi hapa kama kuna mtu ana madudu, nitakuruhusu unachukua haya mafuta tu yapake kwa kiganja, afu mshike hapa tu. Ile kumshika tu anapata harufu, afu mpigie kwa anaenda chini. Anaenda chini. Shortcut tu. Sasa hii dawa hii itatoka jasho. Kama si jasho, njia ya tatu mtu anaweza akatapika mpaka kucha, inategemea kile alichofanyiwa sihiri, vijiti. Lakini njia nyingine kama ni ule uchawi wa kufungwa, Kuna ile sihiri alhawatif, ile mtu anasikia sauti masikioni, unaweza Abdullah, Sheikh umeniita? Ah, sijakuita Sheikh. Au unasikia getini hodi mwenyewe, ukifika hamna mtu.
Mnaonaga hiyo eh? Unaona chuma cha mkulanga eh? No. Umeitwa hiyo ni sihiri hawatif. Sheikh Shafi anaijua zaidi, habari yake kubwa, kuitwa itwa. Basi ukiwa nayo kama ile ndo inaondoka kwa njia ya jasho sana. Na kuna chale tochi, wakisha kuotea ukidangwa tu na mchawi umekwisha. Mchawi hawezi kukuroga hivi mpaka akudange. Ima achukue unyayo, achukue mate au achukue unywele. Yaani mchawi anakuanzia mbali usiku, milango imefungwa, anaingia ndani. Na jinsi ya kuingia ndani, kuna mti akiupaka, akinuia, anajikuta yuko ndani. Na hata ukimuuliza umeingiaje, pia wenyewe hawajui. Shughuli kutoka ikwame ndio shughuli sasa. Kwa hiyo anaingia ndani, na akiingia anakuja kukuibia ndevu au nywele. Sana sana anataka kuwa mpenda kuchukua za katikati hapa. Maskini maustadhi wengi wanalalamika, anaamka ndevu zimekatwa kuchwa, alafu wachawi wana dhambi. Sasa wewe nyumba ina kila kitu, unakuja kuiba nywele tu. Kaja mdada hapa, sehemu za siri zimeibiwa nywele. Wallahi wachawi wacha wafe tu. Shekhe, kuna binti mmoja wa Kizanzibari kaletwa hapa na babake ni askari. Yeye ni askari mzee, lakini kapoa. Yaani yule mtoto wamempiga kipala kichwa kizima, afu wamemwibia hizi bwana. Kumbe binadamu anatisha shekhe. Hizi chwe kapakwa kawanja kembamba. Sasa naona juba imepigwa mpaka hapa. Nikasema mbona anavaa hivi hijabu kiuni? Ambia wameiba. Wameiba. Kufunua hivi kidogo ukimbie, unaweza ukakimbia. Zote hizi wameiba. Wameenda kuzifanyia kazi. Sasa hawa wakikudanga hawa ndo wanaweza akakutia misukule hawa. Hatari sana. Sasa hii dawa hii ili uitumie, kwanza jiangalie una sihiri ya sampuli gani. Kwanza unayo sihiri au unalo jini? Unajua utaitumiaje? Unaenda kwenye kioo. Ukifika kwenye kioo unajitizama, unaziba jicho moja. Ukiziba unasoma moyoni Ayat Kursi, huku unaangalia lile jicho lako kwa mboni. Shekhe, kama una jini la kikafiri na uchawi, hili jicho lako litalia sana, afu litapepesa sana kama umetiwa chumvi au pilipili, alitulii. Wewe utajua naye mnyama huyo. Likicheza la kulia, basi wewe una majini wa Kiislamu lakini wameasu. Yakicheza yote, wewe una mzigo umejaa. Una mzigo umejaa. Sasa utakunywa hichi kidonge kimoja kila baada ya siku 3. Sasa maajabu ya Allah, utaona itakuendesha. Ukirudia mara pili, kama umemaliza ile sihiri, hausikii tena. Hausikii tena. Alafu mpaka maradhi ya kawaida yote yanakatika. Inaondosha homa, inaondosha typhoid, inaondosha sumu mwilini. Hilo la kwanza. Hii dawa hii inaitwa Adhihabu Rijza Shaitani. Tunaviita vidonge vyeusi hivi. Lakini vina pacha wake rangi ya goldi, vinaitwa mukhallat. Hivi vimechanganywa miti mingi, lakini si kama mingi kama hii. Hii ni dawa baridi. Nyingine penyewe tunasema ni rangi ya goldi. Si tushaielezea goldi eh? Rangi ya kifalme. Sallu ala nabii. Hii rangi hii usiichukulie poa hii. Hii ni rangi ya ushindi na mafanikio na kuondosha hasadi. Ukivinywa hivi weka nia inshallah. Kama ishu ndio hizo mimba wanaziporomosha au kina Ummi Subiani, ndio mwanzo mwisho basi. Kama hazishiki zitakuja. Kama shilingi ndio shida, tumie hivi vidonge hivi. Hivi hapa ni vidonge baridi. Hupati action yoyote ukitumia, isipokuwa saa nyingine inakuja action ya kuchefukwa na roho na mate yakakuja mengi, lakini unaweza ukasikia kama kichwa kinalia zzzz, lakini utaihisi ile sehemu yenye kitu utaihisi kupiga piga. Hivi unakunywa vitatu eh?
Asubuhi vitatu, jioni vitatu. Hivi tu ndo kimoja tena baada ya siku tatu. Vidonge vyeupe, vidonge vyeusi kwa ajili ya uchawi mweusi na uchawi wowote ule, hata iwe ni sihir madfun. Unajua mtu anachukua punje kadhaa za pilipili, aenda kukata jani, anachoma, anavundika makaburini, wanafanya vitu vya ajabu ajabu kabisa, anakuzima. Mwisho wa yote upate na haya mafuta sasa. Vile vitoto vinavyotomaswa tomaswa na mashetani vichanga, unampaka hapa utosini mwanao na chini ya nyayo, kitoto ile kushtuka shtuka. Mtoto mwenye kifafa mpake tundu zote za mwili. Lakini ukiwa unaenda kwa kazi zako bodaboda, paka mwili mzima. Alafu tawakal, muombe Allah. Tawakal, muombe Allah. Hizi dawa hizi tatu hizi insha Allahu taala tunazo nyingi, insha Allah Allah atakuondoshea mafuta yetu haya ya Kiislamu. Zingine tumetoa msaada kwa jamii, shauri ya matatizo ya sasa hivi yaliyotokea ya figo, nayo yana mafuta haya kwa ajili ya kuondosha sumu na kuzitibu figo, dawa za figo hizi. Lakini pia dawa za pili, hizi dawa za saratani, hizi dawa za maradhi ya saratani. Zawadi kwa Busatu kwa leo, zawadi kwa Busatu kwa leo. Wana Busatu leo mtapata zawadi, lakini haiwi zawadi moja kwa moja. Mashekhe, kuna dawa hizi mbili hizi. Hizi Allah kaniruzuku hizi. Aisee, kuna maradhi yanatusumbua, maradhi ya UTI. Wake zetu nafsi zao zinatoka na harufu kwa ajili ya UTI. Mahoma hayaishi kwa ajili ya UTI. Basi bwana yule ambaye UTI imemsumbua sana, hasa vijana, sijui hata wanaingia wapi, UTI imewashika sana. Bwana, hii ndo mwanzo na mwisho kwa uwezo wa Allah. Yaani tena nampaga mtu dawa moja tu. Tena hii hapa si UTI peke yake, mpaka mambo yale maradhi yote ya uzinifu. So hii nimeitengeneza special kwa wenzetu walioathirika na maradhi ya kisasa. Ukimwi. Inasaidia kupandisha CD4 sana. Hii tahlil bauli na majmua al-amradh, ukizipata hizi chupa mbili tumia na mkeo, inshallah msikii tena matatizo ya UTI na nini yashakwisha. Kwa hiyo kwa Anabusat ile gharama zinazouzwa utapewa nusu yake. Sasa kuziandaa kwake kidogo ni shughuli kama hii, kuiandaa mpaka shati nje ya mji. Hii hapa. Na hii nayo dawa zake baadhi zimepanda ndege. Zimepanda ndege. Kwa hiyo ina shughuli kidogo katika maandalizi, lakini ni dawa nzuri sana. Na mtu yoyote akiwa na shida ndugu yake, basi njoo umchukulie dawa hizi, ni nzuri sana. Hata mtu mwenye allergy, maradhi yasioishaisha na kadhalika. Na mwisho tuseme tu, hii ni sehemu ambayo tunashughulika na visomo mbalimbali. Kwa hiyo fadhal, njoeni mpate dua, tuelekezane maombi, na hata ukiwa mbali tutakusaidia insha Allahu taala. Tunaomba makameramani, video hii ni ndefu sana, lakini billahi alaikum, jitahidini muoneshe watu kama haya matatizo ya kusaidika hizi. Watu wanarogwa sana. Hata mwingine pengine hana pesa, pengine tunajuana, anaweza akaja kwa Sheikh Othman akamwambia da, umeelezea lile jambo, tukamsaidia. Sasa watu washangaika sana. Wallahi mimi nishakutana na maustadhi tunatwalii pamoja, kazidiwa kampeleka mtoto wake kwa mganga, kachanganikiwa. Na haitakiwi sasa, haitakiwa tusaidiane wenyewe kwa wenyewe, tusaidiane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo naamini inshallah mtafanya hivyo. Baada ya kuyasema hayo, Mzee Isa tupatie inshallah juisi na taftah tukiwa hapa hapa. Wakati huo chuma cha Mkuranga Atupe mawili matatu ya kumkaribisha Sheikh Shafii naye atueleze ya leo, na Sheikh Shafii akimaliza, Sheikh Abdillahi insha Allahu taala tatabaruku na utatufungia leo, na kupa sharafa hii utatufungia usatu letu ili insha Allahu taala.